E bwana, inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV? Mimi naitwa Angel Masi na hapa ni mahali pekee ambapo unaweza kupata zile stori zote za entertainment ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama ambavyo nafahamu ni kwamba siku ya leo Diamond Platnumz alikuwa ana mkutano na waandishi wa habari pale Hyatt Regency Hotel, na kitu ambacho alikuwa akikizungumzia hasa ni kuhusiana na swala zima la Wasafi Festival Dar es Salaam, itafanyika lini, wapi na wasanii gani wataweza kuperform kwenye lile tamasha la Wasafi Festival Dar es Salaam. Sasa bwana, katika harakati zake za kuzindua na kuzungumzia hayo, mmoja kati ya waandishi wa habari waliweza kuuliza swali kuhusiana na Harmonize na wakasema kwamba kwa kuwa Wasafi Festival wanasema kwamba ni ya wote na ni ya wasanii wote wa Tanzania wote pamoja na nje pia ni ya wote. Kwa hiyo Harmonize atapata nafasi na yeye ya kuperform ama kusimama kwenye majukwaa ya Wasafi Festival Dar es Salaam. Na kitu ambacho Diamond aliweza kujibu ni kwamba alisema kwa kuwa pia Harmonize ni product ya Wasafi na ametokea huko huko na ndo ambayo imemlea pale ni nyumbani pamoja na yote ambayo yametokea, lakini kitu ambacho amesema ni kwamba kama ikitokea akapata muda au muda wake Harmonize utaruhusu, basi ataweza kuruhusiwa kusimama kwenye majukwaa ya Wasafi Festival na ataperform vizuri bila wasiwasi. Ndio kitu ambacho Diamond alikijibu, lakini pia akaenda mbali zaidi na kusema kwamba hata Alikiba pia kama itawezekana ama atakubali, basi naye ataruhusiwa kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival kwa sababu hii ni Tanzania, wasanii wanahitaji kushirikiana. Masuala ya mabifu na kutokuelewana sio mazuri hasa kwenye sanaa. Kwa hiyo sio kitu kibaya kama ikitokea kwamba na Alikiba pia akapata nafasi ya yeye kuperform kwenye majukwaa, jukwaa la Wasafi Festival kwa upande wa Dar es Salaam. Sasa bwana, kupitia kauli hiyo hapo ambayo Diamond ameisema, Alikiba muda mchache ambao umepita aliweza kuposti picha na akaandika kitu ambacho kinasema, ameonekana kama vile amemjibu Diamond, maana aliandika kitu ambacho kinasema, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kufuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke utupu, watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Sasa tuishie hapa na kutakia tamasha jema, akamtagi Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho Alikiba ameweza kukiposti muda mchache ambao umepita, tukizingatia kwamba pia Diamond alikuwa anaonyesha kama vile yupo vizuri na wanaweza pia kama ikitokea ataweza kuperform basi atapata nafasi hiyo, lakini Alikiba aliweza kujibu hili hapa. Mimi na yeye hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea behind the scene, kwa sababu kitu ambacho amekisema ni kwamba mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke utupu, watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatokuja mtu. Hatujui wanafanya nini behind the scene, wanajuana wenyewe, lakini kitu ambacho ameweza kukijibu Alikiba ni hicho hapo. Kwa story nyingine za entertainment, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bongo5 TV.